Kwanza nataka niweke clear. Nimeona baadhi yenu mmeandika kwamba lile gauni lina thamani, mimi nimesema lile gauni lina thamani ya shilingi ngapi? Milioni 400. Kwanza sijawahi kusema kokote. Kwa hiyo mmenilisha maneno. Au kama mnayo clip yoyote niliwahi kutamka, iwekeni ili mni prove wrong. Hakuna mahali nimetaja thamani. Ndio haya mambo ninayosema, wakati mwingine mnazusha tu wenyewe, alafu mnajijibu wenyewe. Sijawahi kusema thamani ya milioni 400 kokote, sijawahi kusema. Ila najua lile gauni lina thamani kweli kubwa kwa sababu ya vito vilivyokuwepo. Ni ubunifu wa Ana Collection. Sasa yeye ndiye aliyemvalisha. Lazima iwekwe clear, mimi sikulinunua lile gauni. Sikununua. Kweli sina njaa, lakini sina uwezo wa kumvalisha mtu gauni yenye thamani ya mavitu ya Tanzanite. Mimi sio mtu ninayependa kujisifu vitu ambavyo sio vyangu. Kazi yote ni ya Ana Collection. Ameitumia fursa ya kudesign gauni lenye thamani na lililowekwa vito vya Tanzanite. Sikutoa pesa kwenda kununua gauni lile. Msinigombanishe na TRA. Msinitafutie muhali. Mimi sikusema kwamba nimelinunua. Msinitafutie ugomvi na mamlaka za kiserikali. Kwa huyu kijana hauna uzabange unaunga. Maana utawezaje kutoa? Sina uwezo. Sasa swala kwamba gari hailingani na thamani yangu, gari ndio uwezo wangu. Ndio maana nilisema natoa kidogo changu. Yaani sina uwezo wa kununua gauni kwa sababu kwanza sijalinunua mimi, lakini uwezo wa kununua gari kama ile Mungu amenijalia, nimenunua na ndio uwezo wangu. Siku nikiwa na uwezo mkubwa zaidi, nini gari, nitamnunulia hata ndege, private jet. Mimi mwanamke nikimpenda anapata anachokihitaji kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Sio gari tu, siku nikiwa na uwezo mkubwa, ndege. Nazungumzia gari, gari kitu gani akhi? Kwa hiyo niombee Mungu ndugu yangu Vido, ligauni sikulinunua mimi, lakini kweli lina thamani na yale kweli ni Tanzanite. Mimi navaa zile nani zangu mnaziona zile ambazo bahati mbaya leo sikuzivaa, zile zina Tanzanite na nazijua nimezinunua kiasi gani. Kwa hiyo najua thamani ya madini ya Tanzanite. Sasa fikiria hapa kote kuja Tanzanite vito inaweza ikawa milioni 20 hiyo kweli katika akili yako tu. Sasa ana hilo baadaye atajibu, lakini mimi kwenye swala la gari kile ndio kidogo changu nilichojaliwa. Wengine wana uwezo. Juzi niliona kwenye birthday ya mke wake Ronaldo, mwanamke wake kampa gari yenye thamani ya dola 500,000. Mimi Haji Manara wa Kariakoo nimempa mwanamke wangu gari yenye thamani ile ambayo Mungu amenijalia. Nikiwa kama Ronaldo nikapata hela kama ile, mimi nampita Ronaldo kwa matumizi. Haniwezi. Yaani na hela kama Ronaldo, nyinyi wote mngekufa kwanza. Kwa kiwewe. Hichi kidogo changu mimi nakitumia vizuri angalau kumfurahisha. Unajua ukimfurahisha mwanamke, nakwambia ni kitu kimoja, ukimfurahisha mwanamke unapata na furaha wewe. Yaani usione haya wala maana unajua wengine wanadhani ni ushamba kumpa mwanamke gari au kumlia yaani mtu tampaje bwana eh? Yaani uselama vile mnaita. Ujinga tu. Mfurahishe mwanamke wako, mpe furaha mwanamke wako. Usifanye ziada ukaiba. Usikubali ukaiba kwa ajili ya mwanamke, ukadhulumu watu kwa ajili ya mapenzi, usikubali. Fanya cha halali. Fanya biashara yako ya halali, furahisha familia yako. Wape good time familia yako. Wape good time. Tafuteni hela ili muwape good time. Yaani hizi hela hasa nyinyi wanaume mnazozitafuta hamtafuti tena kwa ajili yenu, hasa nyinyi vijana. Tafuteni kwa ajili ya familia zenu. Yes, yes, yes. Baba yako alihangaika kukusomesha wewe, alikuwa anatafuta hela kwa ajili yako wewe, na wewe tafuta hela kwa ajili ya familia yako. Na dunia sasa ni kuwapa furaha.
Kuwapa furaha familia, mke, watoto, ukipata wasomeshe shule nzuri zaidi, wapeleke Madina. Sasa hela yako ina faida gani? Yaani unatafuta hela mwanamume, unahangaika, unakuja na makamera hapa, ukimaliza kupata hela unafanya. Au unadhani ulevi tu? Hapana. Hapana. Sawa? Ana wajibu bwana kuhusu gauni. Maana ushanitia mdomoni hapa.
Okay, kama alivyoongea Haji, sisi lengo letu lilikuwa ni kupata kitu kipya na cha tofauti, lakini pia kuonyesha ubunifu wetu kupitia hii project ya Royal Birthday and Royal Engagement. So tulipopata hii deal ya kumvalisha ZAYLISA ambayo binafsi nilipata kwa Lamata, ambaye ni mama mlezi wetu wa chuo chetu, nilifurahi sana kwa sababu tulikuwa na project zetu sisi wenyewe ambazo zinaweza kutupushi Afrika, na sisi vision yetu kubwa ambayo ni kuwa the most innovative brand in Africa. So tukawaza tuje na kitu cha tofauti. Kwa hiyo idea ya Tanzanite kama mlivyoiona hapo tulivyoitengeneza, na tukimaanisha kwamba Tanzanite inamaanisha upekee wa kitu, yani kuwa kipekee. Na katika sisi kama artist tunavyo design kitu ni kama msanii tu anavyoimba. Tukaangalia na ile nyimbo ya Nandy alivyokuwa anamsifia, anasifia ile mashairi. So tulijua ni jinsi gani hii gauni inaenda kumdescribe brand ambassador ambayo ni kuwa tofauti na kuwa pekee, ndio maana tukaweka hizo baadhi ya Tanzanite. Lakini pia hiyo gauni nyingine ambayo tulifanya installation ya lights ambayo tumeweka ni project mpya ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Tulitaka kumaanisha kwamba tuna integrate teknolojia pamoja na fashion. Teknolojia na fashion ni vitu ambavyo kwa sasa hivi katika ulimwengu wa digitali vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo tulitaka tuonyeshe effect. Tulijua kwamba hiyo ni event ambayo mastaa pengine wataapia wamevaa vizuri, na hatukutaka kwenda kwenye design manipulation. Sisi tulicheza na effect. Effect ndio tulitaka ilete statement. Ndio maana tukaweka hiyo taa, tulifanya installation ya lights kwenye gauni, na ile gauni inawashwa kwa remote, inawashwa na kuzimwa kwa remote, na inaweza ikachange transition mara 8. So kama umeona kwenye peji yangu ambapo tumeidescribe, unaweza uka place namba 1 mpaka namba 8. Kwa hiyo inawashwa na kuzima. Kwa hiyo hiyo project ya innovation tulitaka ilihitaji mtu kama ZAYLISA na ilihitaji project kama ya Royal Engagement ili iweze kusambaa kama vile. Asante. Sasa hapo kwenye thamani, mimi tunapokuwa tunafanya kazi na mtu, sisi tunafanya designing. Kama nikifanya na mteja, sina mamlaka hayo katika ethics ya kazi ya kusema thamani halisi. Yaani naongea na client mwenyewe public. Akitaka gauni, tunaangalia body curve yake, ni kama anahitaji body balance au mahitaji, ana urefu wa kimo gani, anahitaji effect hivi, then nampa quotation kwa kila anahitaji.
Kwa waliopenda ili waje kupata kama ile waanze kuja na shilingi ngapi?
Wao waje, tutaongea. Biashara ni negotiation. Hakuna kitu ambacho
Kwani mdogo wangu anataka kuoa nini? Mimi nitakuchangia. Mimi ukioa gauni ile lako la mke wako mimi nitaongea na Ana tutalipia.
Shukrani, inshallah.
Ah.